Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kusema hivyo, naomba nitumie nafasi hii kusema kwamba Mheshimiwa Shangazi amekuwa akifuatilia swala hili na masuala yote yanayohusiana na elimu na kwa kweli kwa nafasi yake kwa kweli hakuna ubishi kwamba ni mmoja kati ya wabunge bora kabisa ambaye wametokea katika bunge hili. Swali lake la kwanza ni hilo kwamba kwa nini hatujatekeleza wazo lile la sera la kuishia darasa la sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu letu ni kwamba sera sio mstaafu. Kwa hiyo serikali inabadilisha sera kadiri inavyoona kwamba inafaa kulingana na mahitaji ya wakati huo. Kwa sasa busara imetujia upya kwamba darasa la elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba sio kitu kibaya. Kwa hiyo hatuna haja ya kubadilisha, na ndio maana tumebakia na mfumo wa zamani na hatujavunja sheria. Sera sio lazima itekelezwe, sera unatekeleza na unabadilisha kadiri ya unavyoona inafaa. Na kwa sasa tuko kwenye mapitio na ni moja ya mambo ambayo tuliona kwamba hatutatekeleza na tutaendelea na utaratibu wa zamani. Lakini vile vile kuhusiana na ubora wa elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 imeweka msisitizo mkubwa katika masuala ya udhibiti ubora wa elimu, na ndio maana kumetokea mabadiliko makubwa sana katika mfumo wetu wa udhibiti ubora. Zamani tulikuwa tunasema ni ukaguzi wa elimu, lakini siku hizi tunadhibiti ubora. Lakini vile vile mtindo mpya wa kudhibiti ubora ni wa kishirikishaji zaidi, unawaleta wadau wote kushiriki katika kudhibiti ubora wa elimu. Lakini vile vile kama wote mnavyojua, sasa tuko katika mikakati mikubwa ya kuhakikisha kwamba wadhibiti ubora wanawezeshwa kwa kupata vifaa, ofisi. Kimsingi tumeweka mikakati mikubwa sana ya kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa bora. Lakini moja kati ya masuala, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tunayafanyia kazi katika mapitio ya sera ni kuendelea kuweka mifumo ambayo itawezesha tuweze kudhibiti ubora wa elimu.
Asante.